Bismillahirrahmanirrahim. Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu na nina sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia mimi binafsi Mwaipopo afya na kunipa neema ya Uislamu. Kwa muda tunaongea, kuna watu ambao Mungu aliwapa pesa, akawapa madaraka, vyeo vikubwa, lakini roho zao saizi zinatoka. Na kuna watu Mungu aliwapa maumbile mazuri, mahensam, warembo, lakini Mungu akawapa maradhi mazito sana, ikiwemo sukari, ikiwemo kansa, ikiwemo tezi dume, ikiwemo presha, ikiwemo kuharibika kwa figo. Subhanallah. Nachotaka niseme, namshukuru sana tena Mwenyezi Mungu kwa kunipa mimi afya. Na nyinyi mliopata mtihani huu msife moyo, ni sehemu ya mapito. Waswahili kuna lugha wanasema ujafa ujaumbika. Usikate tamaa hata uwe na ukimwi. Wanakufa wazima, wagonjwa wanabaki. Na swala la kufa hakuna atakayebaki duniani. Kwa hiyo maradhi ulionayo usihuzunike wala usifadhaike. Mungu anaweza akakuponya kwa vyovyote vile. Naomba mnielewe, narudia tena. Mungu anaweza akakuponya kwa vyovyote vile. Mwenyezi Mungu anakuponya tu. Kwa hiyo usihofu wala usihuzunike kuhusu maradhi. Rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za Mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, leo na saa zangu nimeulizwa swali kwenye comment yangu, kwenye channel yangu. Sijui kama ni Mkristo au ni Muislamu. Ameuliza kwamba Waislamu na nyinyi mnakiamini vipi kifo cha Yesu Kristo? Anataka kujua au anataka maelezo au maelekezo. Lakini kabla sijazungumza hilo, ndugu zangu, swala la kifo limebebwa sana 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 na Wakristo. Ndio wanaamini kwamba kifo hiki cha Yesu. Sasa huyu bwana anataka ajue na msimamo ya Waislamu. Waislamu hawana msimamo. Waislamu wanasemewa na Qur'an. Yaani msimamo wa Waislamu duniani kote ni Qur'ani na maneno ya Mtume. Ndio msimamo wao. Kwa hakuna Muislamu anaweza akapinga kitu ambacho Mungu amekielekeza, na hakuna Muislamu anaweza akalazimisha kitu ambacho Mungu amekihalamisha. Muislamu huyo hayupo duniani wala hatotokea. Kwa maana nzima, kwanza masuala ya kufundisha dini duniani kote yapo, lakini kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba kufundisha au kupinga imani ya mwenzako kwa njia ya kielimu na kistaarabu ni sehemu ya uchochezi au ya kuleta vita. Mimi niseme ni Watanzania wenzangu, hebu tustaarabike, tufike sehemu tuwe waungwana. Na ndio maana mnaona hata katika serikali kuna CCM, kuna CUF, kuna Chadema, wanapingana kwa hoja. Ndio maana mnaona hata katika dunia kuna Simba, kuna Yanga, wanapingana kwa hoja. Na hata hizi dini zetu huwezi kumlazimisha mtu awe Muislamu, huwezi kumlazimisha mtu awe Mkristo. Ila kama unataka mimi niwe Muislamu au kama unataka mimi niwe Mkristo, ni kunifundisha, kunipa mahubiri ya imani yako inasemaje. Alafu kama unayo elimu na imani yangu, chambua, hakuna shida. Chambua, wala hakuna wasiwasi yoyote. Lakini mimi nashindwa kuelewa, watu wanauliza maswali, tunapotaka kujibu kwa mujibu wa imani zetu inakuwa nongo na inakuwa chuki. Watu wana comment za ajabu, watu wanatoa maneno ya hovyo, mpaka unajiuliza hivi kweli ya watu, baadhi ya watu, sio wote, baadhi wanaelewa maana ya mijadala. Mjadala ni kuvumiliana mabwana, Kuvumiliana kwamba wewe unafanya mjadala huu, wewe unalisema hili na mimi nasema hili, mimi siliamini lakini nalisema, au nalifundisha langu, wewe uamini. Vumilia. Sasa kuhusu kifo cha Yesu, kifo hiki kwa ukweli kina utata sana, na ndio maana sisi Waislamu hatukiamini. Na hatukiamini sio kwamba sisi, Qur'ani inatuelekeza sura ya 4, sura ya 4 ni surati Nisa aya ya 157. Napenda tuisome hii sura ya Qur'ani, tuisikilize, alafu tuifanyie mchakato, tuichakate ili watu wajue.
Nini kinachosemwa hapa? Hebu tusomee.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao, yani Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi, sio Mungu kasema yeye, Mungu hajasema. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
yani na kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi, sisi Mayahudi, hawa Mayahudi wanaofanya vurugu huko Gaza, tumemuua Isa mwana wa Mariam, ya mtoto wa Mariam. Mayahudi waliwahi kusema wao wamemuua.
mtume wa Mungu,
Tena ni mtume, sio Mungu. Wamemuua wao, walisema wao wamemuua mtume wa Mungu. Mungu anasemaje?
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Sasa huo ndio msimamo wa Waislamu wote duniani. Qur'ani inasema hawakumuua Yesu wala hawakumsulubu. Sasa mimi ukiniuliza kwamba mnasemaje msimamo wa kuhusu Yesu, msimamo wetu upo katika hii sura, Sura Nisa, sura ya 4 aya 157. Hawa Mungu anasema hakuuawa Yesu wala kusulubiwa msalabani.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania Nabii Isa.
Mungu aliwafanyia pale change quota, akabadilisha, wakabaki wanafikiri ni Yesu ndio amemsulubisha. Mungu hawezi kuacha nabii wake mtukufu, nabii anayemtumia Mwenyezi Mungu kuleta ujumbe wa Mungu duniani, eti Mwenyezi Mungu aache asulubishwe, auawe kifo kibaya cha laana, tena awekwe msalabani huku amevaa nepi, yuko utupu wa mnyama. Nabii kweli? Haiwezekani. Sasa Qur'ani inatuambia hakuuawa wala kusulubiwa.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hilo la kumuua Yesu au Nabii Isa, kuna watu walitofautiana.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wako katika shaka, jambo la kusema kauawa sio jambo la yakini, halina uhakika. Mfano, wewe unakwenda polisi au mahakamani, unasema nilimuona Mwaipopo anaiba sehemu fulani, anakuja mwingine anasema wakati huo Mwaipopo alikuwa yuko Arusha, hakuwa Dar es Salaam. Kwa akili ya kawaida hakimu atakufunga? Hawezi kukufunga, ina maana ushahidi wa mashaka. Sasa Mungu anasema hawana yakini nalo.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Wao hawana yakini kabisa juu ya jambo hili kwamba wao wamemuua Nabii Isa ambaye Isa ni Yesu Kristo.
isipokuwa wanafuata dhana tu,
Isipokuwa wanafuata zana tu kuhisi, basi halina uhakika kabisa. Endelea.
na kwa yakini hawakumuua,
Kwa yakini kabisa Mungu anasema bila mashaka yoyote, yakini, yani tuyakinike ndani ya nafsi zetu, Yesu hakuuawa. Na ukisema ameuawa umekufuru. Ina maana unamsingizia Mungu na kumtengenezea Mungu uzushi mbaya kabisa ambao kesho kwa Mungu utajibu. Yesu hakuuawa.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Bali Mungu alimnyanyua kwake akiwa hai, akaenda zake mbinguni.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Na Mungu sifa ya kwanza ana nguvu, sifa ya pili Mungu ana hekima kubwa sana.
Na hakuna yoyote katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara,
Na hakuna yoyote katika waliopewa kitabu Mayahudi au wauaji wakubwa na watu Gaza na Manasara,
ila hawamwamini Nabii Isa kwa hakika yake,
ila wamwamini Yesu kwa hakika yake. Waongo hawamwamini. Ukienda leo Israeli, ukienda pale Bethlehem kama sikosei, kuna Bethlehem, wallahi bilahi, ukienda kusema ukimhubiri Yesu wamepitisha sheria, unakwenda jela miaka 2. Ukienda Jerusalem leo hii Nazareti, wanasema Bethlehem au Nazareti katika miji miwili. Ukisimama ukamhubiri Yesu kwamba ni nabii, unakwenda jela miaka 2. Ni makosa ya jinai katika nchi ya Israeli kwenda kumhubiri Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa Wakristo sasa ndio mjipime muone kwamba mnayoyasema sio. Endelea mwalimu.
kabla ya kifo cha kila mmoja katika hao.
Ndiyo.
Lakini hakuna faida kumwamini huko wakati huo, naye Masihi siku ya Kiyama atakuwa shahidi juu yao.
Na yeye Yesu siku ya Kiyama atakuwa ni shahidi juu yao kwamba nyinyi mlizusha uongo, mkausagaza uongo kwamba mimi nilisulubiwa wakati mimi sijasulubiwa. Waislamu wako right.
Basi kwa dhulma yao hao Mayahudi tuliwaharamishia vitu vizuri walivyohalalishiwa,
Basi kwa dhuluma yao Mayahudi Mungu akawaharamishia vitu vizuri walivyohalalishiwa, akawaambia ngamia msile, kwa sababu ni watu hovyo kabisa Mayahudi.
na vile vile kwa sababu ya kuzuilia kwao watu wengi Na njia ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa sababu Mayahudi wanawazuia watu na njia ya Mungu, kama mnavyoona leo wanaenda kuwazuia Waarabu pale Gaza wasifanye ibada, wanavunja misikiti, wanaua watu, wanazuia watu wasifanye ibada, wasiingie Baitul Muqaddas. Hiyo ni laana Mayahudi toka zama hizo walikuwa nayo. Simama. Kwa hiyo ndugu yangu umeuliza swali, huu ndio uhakika wa Waislamu na Uislamu duniani kote, na Qur'ani ndio ulimi wa Waislamu duniani kote. Hawezi mtu akajiita ni Muislamu kama ataki kuiamini Qur'ani na kuifuata inavyotaka. Wewe sio Muislamu. Kwa sisi Waislamu, msimamo wetu, Yesu hakufa wala hakusulubiwa, ila Mwenyezi Mungu alimchukua. Sasa je, maneno haya Qur'ani imeeleza vizuri kwamba kwa ajili ya kusema kwamba amemuua Masihi Isa mwana wa Mariam na kumsulubisha msalabani. Msalaba ni kifo cha laana. Wakati ule, wakati wa Yesu Kristo, wakati wa Nabii Musa na manabii pale Bethlehem au Israel, zama hizo ilikuwa mtu akifanya dhambi mbaya sana, dhambi yenye laana kabisa, yule mtu anachukua anawekwa msalabani, na kuwekwa pale msalabani ni ishara ya laana, kalaniwa, ili kila mmoja amuone huyu ni mtu mwenye laana. Kwa hiyo Mungu ndio maana alimuokoa Nabii Isa na kifo cha msalaba. Na maneno yanathibitishwa na nini? Twende katika Biblia, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 22. Kumbukumbu ya Torati 21:22.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Sasa Biblia inasema ikiwa mtu ametenda dhambi inayopasa kufa,
akauawa,
mtu huyo akauawa,
nawe akamtundika juu ya mti,
na we mtu huyo ukamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Tena anayesulubiwa mzoga wake unaitwa mzoga. Mwili wa mwanadamu ukiwekwa msalabani unaitwa mzoga. Mzoga wake usikae katika mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima jambo la kwanza umzike siku hiyo hiyo mtu aliyesulubiwa.
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwani aliyetungikwa msalabani amelaniwa na Mungu. Kwa sifa kubwa ya msalaba ni laana. Yeyote anayesulubiwa msalabani amelaniwa. Sasa ukituambia Yesu alisulubiwa, ina maana kwanza tayari unafanya kufuru, unasema unamaanisha Yesu amelaniwa. Na kama amelaniwa, tuambie ametenda dhambi ipi? Na ndio maana Biblia inaanza juu inasema ikiwa mtu ametenda dhambi. Kwa hiyo Yesu hakusulubiwa kwa sababu hajatenda dhambi yoyote. Yesu ni msafi, ni mtakatifu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ni kipenzi cha Mungu. Kwa hiyo Waislamu wako right kwa kuzungumza Yesu hakusulubiwa. Qur'ani imesema kweli. Kwa hiyo nimekujibu ndugu yangu ambaye ulikuwa unataka kujua kwamba Waislamu wanasemaje kuhusu Yesu Kristo. Hayo ndio majibu. Ama niende ngo ya pili, nitoe elimu hii kwa baadhi ya watu wengi sana wasiojua, na hata nikumbushe kwa wale wanaojua. Inshallah kwa uwezo wa Mungu nafikiri tutapata faida kubwa sana. Ndugu zangu, kumekuwa na baadhi ya watu wakifikiri hivyo, na nataka nilizungumze kidogo kwa upana na mnisikilize, mtapata faida kubwa sana, kubwa sana. Baadhi ya watu wengi wetu hawajui maana ya tiba. Tabibu ni nani? Kwanza, kazi ya tiba ina mambo yafuatayo. Nataka watu mnisikize kwa makini. Ni kazi unayotaka anayefanya tiba kwanza awe mkweli, na ndio maana hata hospitali hata za kiserikali zote, unapojiita wewe daktari, tabibu, mganga, unagangua maradhi ya watu, jambo la kwanza unatakiwa uwe na huruma. Jambo la pili uwe na ujuzi, ujuzi wenye ukweli kabisa usiokuwa na wasiwasi yoyote. Uwe na taaluma ya kutosha. Ukisha kuwa na taaluma uweze kujituma, uweze kujituma, yani kutuliza akili. Mgonjwa anapokueleza kitu unarudisha kwenye akili yako, unafanya utafiti wa ndani ya ubongo wako, ndani ya taaluma yako, unafanya utafiti. Ukifanya utafiti, unamwambia mgonjwa, kwa jinsi ulivyonieleza na utafiti wangu, wewe dawa hii itakufaa. Anaenda anakula, mgonjwa anapona. Labda nizungumze kidogo, niliona juzi kwenye YouTube, haya ni mambo yako wazi.
Unajua watu wengi wanafikiri vitu ni vya kukurupuka tu. Kuna daktari mmoja nimemwona anazungumza kwenye YouTube moja. Huyu daktari yeye alikuwa ni tabibu huko Ifakara, anasema ni tabibu na ni mkufunzi wa madaktari huko chuo cha Ifakara. Alizungumza yeye mwenyewe, sio mimi, ukihitaji mtafute. Anasema alikuja hapa kuongeza elimu yake hapo chuo kikuu cha afya Muhimbili. Baadaye akawa anajisikia anaumwa nini, tumbo, kwenda kupima akaambiwa tumbo lake sasa hivi ana kansa ya utumbo. Nisikilizeni vizuri ndugu zangu, ana kansa ya utumbo. Baada ya kuambiwa kuwa ana kansa ya utumbo, yule bwana ikabidi, kwa sababu ni daktari, akajiongeza zaidi. Wataalamu wa afya wakamwambia akafanye sasa operation ili kunusuru maisha yake, ili wakati ule utumbo ulioharibika waunge. Kwa bahati nzuri yule bwana akaenda kufanya mionzi yeye anavyoeleza, na kaenda kufanyiwa vipimo vyote. Wataalamu waliomfanyia vipimo wakamwambia kansa imeshasambaa mwili mzima, 90% ni kansa imeshasambaa. Nataka nijue kwamba watu tunapoteza maisha. Sisemi kwa kubeza wataalamu wa afya, nazungumza kama alivyozungumza yeye. Huyu bwana akaambiwa kansa imeshasambaa mwili wote kwa 90% imeshasambaa. Kwa hiyo haina sababu ya kumfanyia operation, wamuache, wampige mionzi, wasubiri siku. Mungu akajalia huyu bwana, anasema alipelekwa nje na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anaeleza yeye, akaenda India. Kafika India wakamfanyia vipimo vyao, wakamweleza bwana, wewe uwezekano wa kufanyia operation upo na utapona. Kansa wewe imesambaa 10% tu, lakini 90% yote wewe mzima. Anaambiwa na madaktari wa India hivyo. Naomba mnisikilize sana. Unajua na Mungu anasema haya nini? Watu wapate uwezo wa kufikiri wagonjwa. Hatufanyi hizi tiba ili kushawishi tu watu. Tunafanya huduma hizi ili iwe msaada kwa watu. Kwa sababu naona kuna baadhi ya watu wanakuwa na maneno ya kichini chini, yani mtu kazi yake yeye anataka uzungumze bila kumfurahisha yeye, anataka aone kitu kinafanywa na mtu anayemtaka yeye, anataka aone mtu anafanya mtu wa madhehebu yake yeye, yaani kila kitu anataka yeye yeye tu na watu wake, kitu ambacho si kweli. Kuna vitu Mungu watu anawapa wewe huna, na kuna vitu Mungu amewapa mimi Mwaipopo sina. Lazima nifike sehemu nikubali. Ndugu zangu, tukubali hivyo. Na kuna watu wamepewa ufasaha tu wa kusema kwenye haya YouTube, lakini wallahi hawana uwezo wote wa tiba. Sisemi kujipigia debe mimi, hapana. Kuna mtu tu akikaa kwenye YouTube ana uwezo, ni fasaha sana wa kusema, lakini ukimwambia sasa fanya a o u i a o, hapana. Tumpime mtu kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa vitendo, sio kwa maneno. Sasa huyu bwana anasema baada ya kufanya operation ametibiwa vizuri, amerudi yuko nchini hapa. Sasa baada ya kurudi ndio akawa anazungumza, anasema nataka nifanye mpango, niombe appointment nikamwone rais. Sasa I don't know, sijui anakwenda kumpa ushauri gani rais, au kumshukuru au kufanya nini, kwa sababu ya tiba aliyoipata. Sasa hebu fikiria yule mtu alivyokatishwa tamaa hapa. Kama angesema angekosa mtu wa kumsukuma India, ina maana angepoteza maisha yake. Sasa nachotaka nikueleze hata wewe mgonjwa ambaye unakuja kwetu na wapi na wapi, kwanza tuepushe yale maneno ya kusema umetembea sana, yale mawazo ya kujifanya kwamba nimetibiwa na fulani, nimetibiwa sikupona fulani. Mgonjwa uwezi ukaendesha tiba kwa akili hizo. Siku moja alinipigia simu mtu mmoja yuko nje, ananiambia Sheikh Mwaipopo, nataka nikutumie visa uje huku nchini. Ukija huku ukinitibu mimi nikipona tatizo langu, wallahi utapata watu mpaka utakimbia hela. Nikaona huyu mtu kweli kichwa chake kibovu kweli. Kwanza sijui anaona mimi mshamba kupanda ndege. Hivi unaweza ukaenda unaweza ukamuta tabibu akutibu kwa ahadi hiyo kwamba ukipona wewe sasa ndio kielelezo cha watu wengine kupona. Ukifa wewe ndio kielelezo cha watu wengine kufa. Usipopona wewe ndio kielelezo cha watu wengine kutokupona. Tiba hii ndivyo duniani. Haiwezekani.
Tiba haiendi hivyo. Mwingine anakuuliza mimi nitapona? Allah. Yaani sawa na mtu anaenda msikitini anasali, anamuuliza imamu, shehe tunasali msikiti. Sala zetu zitakubaliwa kwa Mungu? Haingia akilini. Tunachosema tabibu awe mkweli. Na wengine tumekuwa na maneno mengi ya propaganda ya uongo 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 uongo, kujitengenezea jambo kubwa, mtu unajiveka mambo yote wewe. Daktari wewe, mtaalamu wa tiba za kisuna wewe, mtaalamu wa mitishamba wewe, mtaalamu wa tiba lishe wewe. Shekhe, hizo tiba zote wewe umezisomaje? Na naomba mnielewe sana wandukufu watazamaji, sina lengo la kumbeza mtu wala sina lengo la kujifagilia mimi. Mimi na madhaifu yangu na mema yangu na mabaya yangu. Mimi sio malaika mimi, lakini nasimama katika ukweli. Sasa anafikia mtu anakupa dawa, unamuuliza shekhe, lakini dawa yako unaiamini ndiyo dawa inayotakiwa niitumie kwa matatizo yangu? Mtu anakwambia shekhe, Mungu akipenda utapona inshallah, tumuombe Mungu. Shekhe, mimi sikatai, ni kweli, hata uende kwa mtu ambaye hana dini, hana Uislamu, hana Ukristo, anapokupa tiba lazima Mungu atake ndio utapona, lakini anachokupa kiwe cha kweli. Sijui kama naeleweka. Yaani ni sawa na mtu umeathirika, una HIV, una ukimwi, alafu nakwenda kwa daktari muhuni, anakupa Panado, anakwambia nenda katumie Panado hizi, homa itashuka kwa sababu HIV inaongeza na homa, alafu utatumia France hizi hapa za malaria, utapona tu inshallah. Dokta, hizi dawa umenipa kwa sababu mimi sio tabibu, siwezi kukupinga, nitapona inshallah. Mungu atakuponyesha Sheikh, usiwe na wasiwasi, Mungu atatia. Huu ni uhuni. Na ndio maana Mungu akasema kama mjua ulizeni wanaojua. Ina maana kama una taaluma fulani, mwachie anayeweza kuitibu hilo jambo. Mungu atatia baraka zake, uponyaji wake na neema yake na huruma yake kwa mtu anayetoa kitu cha kweli. Sijui kama naeleweka. Tabibu akupe kitu cha kweli. Sasa Mungu ndio anaweka ukweli wake pale. Mungu hawezi kumsaidia mtu muongo. Atakusaidiaje wewe muongo unamdanganya mtu? Inaingia akilini? Atakusaidiaje wewe mtu muongo? Ni sawa na siku moja alikuja kahaba mmoja, mimi namuita ni kahaba. Tuko na mwenzangu kwenye dua, wallahi bilahi. Yule kahaba anasema, Sheikh, mimi nimekuja nataka mnifanyie dua. Nikamuuliza dua ya nini? Wallahi anasema mimi kazi yangu kubwa ni mdangaji, nauza mwili wangu. Ni mwanamke mrembo sana, mrembo mno, lakini akasema yeye kazi yake ni mdangaji, anauza mwili. Kwa hiyo mwanzo alikuwa anapata hela nyingi sana, wazungu wakija wanampitia nini na nini. Kwa akasema sasa nimeona sasa hivi sipati wateja tena, kwa nimekuja kwenu mashehe mnifanyie kisomo, mnipe na mafuta inshallah yaweze kunifanyia wepesi ili niweze kupata watu kwa wingi na nipate pesa. Wallahi nikamwangalia yule mwanamke, nikamwona huyu mwanamke hamna kitu kweli. Nikamwambia shehe, unaona mtu huyu mtu hana akili kabisa huyu. Nikamwambia mama, kwa nini usiwe mtu mwema, uwe mcha Mungu, umuogope Mungu, alafu ndio tukuombee dua Mungu akufanyie wepesi, upate riziki yako katika mifumo ya kihalali, upate mume akuoe. Akasema wanaume wenyewe wauaji wako wapi? Shetani na miili yao iwe tohara, waondoke, wa uchawi ondoe kwenye miili yao. Sasa usitumie Qur'ani kutengeneza uasi na uovu, sio kazi ya Qur'ani. Kazi ya maneno ya Mungu ni kuleta neema katika mwili wa mwanadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Tabibu anaweza kuwa mtu wa dini yoyote, kabila yoyote, kwa lugha yoyote na katibu. Naomba watu walielewe hili jambo. Tabibu wa ugonjwa wowote ule anaweza akakutibu kwa lugha yoyote, ila Qur'ani inapotaka kusomwa, Qur'ani ya kitiba ili kumuondoa shetani, Qur'ani lazima isomwe kwa lugha yake ya Kiarabu. Ni kama unapoingia kwenye sala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Uwezo ukaisoma Qur'ani kwa Kiswahili, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, uwezo ukaisoma kwa Kiswahili. Tabati yada abi lahabi wa, uwezo ukaisoma kwa Kiswahili. Lazima unaposali sala isomwe kwa lugha ya Kiarabu. Lakini dua unaweza kuomba kwa lugha yoyote, unaweza kuomba kwa lugha yoyote ile. Kwa hiyo tiba ya miti ya kumtoa shetani kwa kutumia miti shamba, kutumia chochote kile, tiba yoyote ile, tiba yoyote Anaweza akatoa mtu yoyote, maadamu hiyo ni ya kweli, haina ushirikina, wa kabila lolote, wa dini yoyote. Yaani leo nataka niwaeleze watu kweli, wasidanganye watu, tusitishe watu, tusifanye watu kama vile hawajitambui. Lengo la hizi YouTube ni kutoa elimu, kwa sababu mtu anataka ajifanye kwamba eti yeye akiwa shekhe tu au mchungaji tu au akiwa anajua lugha fulani ndio sababu ya kuweza kumtibu mtu. Uongo usiowezekana. Na ndio maana katika kitengo chetu sisi au idara yetu, ofisi yetu, tuna watu wataalamu wa visomo tu, na si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akamsomea mtu akapona jini, akamtoa jini. Uongo. Tiba ni taaluma yake nyingine kabisa kabisa, ni nyingine kabisa. Si kila anayejua Qur'ani anaweza akamtoa mtu jini kwa kuisoma Qur'ani. Ni uongo. Qur'ani ni taaluma maalum namna ya kumtibu mtu, kumtoa jini. Na baadhi ya watu wakajengeka akili kwamba majini wote wanazungumza Kiarabu na majini wote ni Waarabu. Uongo. Sisi kwetu wanakuja watu wanapandisha majini, wanazungumza lugha ya Kimasai, wanazungumza Kiarabu, wanazungumza Kiswahili, wanazungumza Kifipa, wanazungumza Kihaya. Majini ya kila lugha na mapepo ya kila lugha yapo. Kwa tusiwadanganye watu kwamba eti Waarabu ndio wachawi, labda Waislamu ndio wachawi. Uongo. Naomba leo watu walijue ni uongo. Kwa tiba ni taaluma inayotakiwa ukijue kile unachokwenda kukitibu. Ni kama uchawi. Uchawi ni fani na ni taaluma, lakini taaluma ya uchawi ni kazi ya shetani. Ukifanya ujue kesho moto, moto lazima ukakoge. Narudia, uchawi ni elimu na ni taaluma, na elimu ya uchawi inafundishwa na majini. Kwa ukifanya kazi ile ujue kwamba kesho lazima ukakoge moto, na ukafa bila kutubu, moto lazima ukoge. Tukubaliane tusikubaliane, moto lazima ukoge. Sasa unapokuja kwetu, ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, kwanza tiba yetu kwa watu wenye mikosi, nuksi, mashetani waliologwa. Watu wengi wanafaidika na huduma zetu wakiwa Ulaya, wakiwa Warabuni na nchi zingine. Kuna watu wengine wana maradhi wameshindwa hata kuinuka. Nimwatumia, kuna mtu yuko nje huko, yeye alifanyiwa sihiri, wallahi ana miaka 6 kitandani hajainuka. Lakini baada na kuna watu inshallah Mungu amewapa subira sana. Nimemtumia mtu chupa karibuni 28 chupa za mafuta ya zeituni karibuni 28. Hivi juzi ananipigia simu ananiambia, shekhe, nimeona kama ajabu, kama vile muujiza nyumbani. Yule mgonjwa wetu amesimama, amekaa kitako, ametembea, amezunguka ndani ya fensi ya nyumba. Alikuwa na miaka zaidi ya 5 yule mtu hajasimama. Yaani akiinuka sana unamkalisha, anakaa. Kusimama hivi kutembea hawezi. Kumbe yule mtu maskini ya Mungu alikuwa na jini maiti. Ana jini maiti. Anatembea. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu mpa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Kwa mafuta yetu ya mzeituni tumesema ile chupa ndogo, hebu nipe nionyeshe kidogo hapo. Ile chupa ndogo kama hii tumeona tuwafanyie watu kwa shilingi 10,000 kuondoa tu matatizo. Hii chupa unakuwa unapaka asubuhi na jioni, kila siku iendayo kwa Mungu unapaka mafuta haya. Kila siku iendayo kwa Mungu unapaka mafuta haya. Usipake mafuta yote. Kwanza ukipaka mafuta haya utaona mwili wako unavyobadilika. Utaona mwili wako unavyobadilika. Kwa kweli utaona kabisa kama una vitu mwilini utaona. Na kama kuna vitu ndani utaona. Na utakapokutana na watu utaona mabadiliko makubwa. Sababu huwezi kuwa na shetani alafu jamii ikakuona mtu. Itakuwa ni mtu wa hovyo tu. Utakuwa ufanikiwi mambo yako, kuota unafanya tendo la ndoa, kila unalofanya jambo lako haliendi, ukipata pesa ikai, kuchukiwa na watu, maradhi yasiyokwisha, maumivu makali ya mgongo, kiuno, kusikia kichwa kinauma sana upande mmoja. Ni maradhi ya kishetani na ya uchawi. Usiende kwa wachawi, tumia mafuta haya. La kwanza. La pili, unaweza ukapaka mafuta haya chupa hii moja tu ukapona, na unaweza ukatumia mpaka chupa 5 mpaka chupa 6, inategemea tatizo. Unajua tatizo, watu wengi wanakuja kupata huduma huko haamini kama nadipu vile. Shehe, nipe chupa moja tu. Hayo moja. Shehe, unapoamua kulifanya jambo kwanza lifanye kwa imani. Huu sio ushirikina. Sio ushirikina kabisa. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Haya mafuta ni matukufu, Mungu kataja ndani ya Qur'an. Haya mafuta. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye hofu. Na kama uko nje ya nchi, namba yetu hiyo hapo, utatupigia kwa WhatsApp. Ukiwa nje piga kwa WhatsApp, tutapokea, tufungi data 24 hour. Lakini ukiwa nje vile tunakutumia mafuta kwa DHL.
Na kuna matatizo mtu mwingine anaweza akachukua chupa hizi mpaka 5 mpaka 10, wallahi billahi, ndio unaona mwili unakaa sawa na mambo yako yanafunguka. Na kuna watu wengine anaweza akatumia chupa nusu tu hii chupa au siku mbili ya tatu akakwambia bwana, mimi mzima wa afya, haya mafuta. Na kuna mwingine anaweza kuwa anatibiwa sana lakini haponi. Anatibiwa sana haponi. Kwa nini haponi? Yule mtu ana kitu kibaya ndani ya mwili wake ambacho ndio kinamsababisha asipone. Kwa hiyo akipewa dawa, kile kitu kinazuia zile dawa ziwe za hospitali, ziwe za kienyeji, ziwe za mitishamba, ile dawa haifanyi kazi. Mwisho wake yule mtu inakwenda inakwenda, mwisho mnampoteza. Au mtu anakuwa na nuksi, mwingine anaambiwa kakoge dawa hizo njia panda, anakwenda anakoga, maskini ya Mungu, kumbe anakogeshwa madawa ya hovyo tu njia panda, anakoga, kakoge hizi dawa za kisheria zingine, anakoga nyumbani, kakoge usikoge chini, anakoga. Lakini kila anachokifanya dawa anajifukiza, afanya mambo yote dawa anajipaka, lakini haoni mabadiliko. Kwa sababu gani? Kumbe wewe una kitu mwilini mwako ambacho kinazuia zile dawa hazifanyi kazi. Kuna wengine wanakula dawa na kunywa dawa ili wapate mafanikio ya maradhi yao, hazifanyi kazi. Kumbe kuna kitu kinazuia dawa. Sasa utakapotumia mafuta haya, kile kitu chochote kinakimbia. Hii dawa inakimbiza mashetani na kuvuruga uchawi kwa hali ya juu sana kwenye mwili wa binadamu. Hilo naomba mlijue. Sasa utapataje ukiwa Tanzania? Tupigie tu kwa namba ya kawaida, usitumie WhatsApp. Piga hiyo namba ya Voda, popote sisi tunakutumia kwa Tanzania. Kwa nje ya nchi tunatumia kitu kinaitwa DHL. Utalipia kama ni chupa 5, kama ni chupa 10, kama ni chupa 20, utumie na familia yako yote. Unalipia DHL, tunakutumia, wanakuletea mpaka nyumbani kwako. Unatumia wewe na familia yako yote. Chupa moja hata ukiwa Ulaya ni 10,000 hiyo hiyo shilingi ya Tanzania. Ndugu yangu, kuna watu sasa hivi wanashindwa kushiriki tendo la ndoa. Imekuwa ni shida, ni dhiki kubwa sana. Naomba kama yuko huyo mtu anashindwa, tunayo dawa yetu moja inaitwa Hakuna Kulala. Ni dozi utaitumia kwa muda wa mwezi mzima, lakini ile siku ya kwanza tunaanza kuitumia, wallahi nakwambia Mungu ni shahidi, utaona unavyoenjoy baina ya wewe na mwenza wako, utaenjoy. Na kuna wanamama wanakuwa hawana hisia ya tendo la ndoa. Hebu na yeye hii dawa ni 2 in 1, na yeye anaweza akaitumia, na ni nzuri tamu kama vile asali. Siku ya kwanza umeanza, kwa hiyo tunakupelekea dozi mpaka kwa muda wa mwezi mzima, ndipo unaona mwili wako unakaa sawa na zile nguvu zako zote na hisia zako zinarudi. Na kuna vitu vinavyofanya mtu asiwe na nguvu hiyo, kama sukari, presha, tezi dume, vidonda vya tumbo, gauti na maradhi mengineyo ya kitaalamu. Sasa kuna wale watu wenye mgoro. Mgoro ni nyama fulani tunaita bawasiri, inatoka kwenye haja kubwa, ule ni utumbo. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukiwa na tatizo hilo nipigie simu, tutakutibu tu. Bawasiri kwenda kuifanyia operation hospitali, asilimia 60 au 50 ndio kupona, ni 50-50. Kuna mawili, kupona, kupoteza maisha. Operation yake ni hatari sana, ni hatari sana. Nendeni mkaweza hata madaktari. Usifukate mwili wako, njoo kwa uwezo wa Mungu nitakupa dawa bawasiri na utapona. Kwa wale watu wanataka kuflash mwili, mtu apati choo, njoo tutakupatia dawa fulani ya kusafisha mwili wako. Kwa wale watu wenye matatizo ya tezi dume, njooni, msife moyo. Na vidonda vya tumbo, karibu tutakupa dawa. Mimi nakupa dawa vidonda vya tumbo ndani ya siku 7 tu, na vikausha vyote, wallahi bilahi, na utakula chakula chochote. Kwa hiyo wale watu wenye matatizo hayo inshallah, na wale wenye mashetani yanavuruga maisha, mtu anashindwa hata kufanya interview chuo, shule, ndani, kazini, ofisini, amepata kazi, anashindwa kuhudumu kazini, anafanya kazi anachukiwa, yani mambo yanakuwa ovyo ovyo tu. Ndugu zangu, maisha ya watu yanavurugwa na mashetani, maisha ya watu yanavurugwa na wachawi, maisha ya watu yanavurugwa na washirikina. Mungu akuja kutuvurugia maisha. Naomba niishie hapo leo. Ukituhitaji huduma zetu, namba zetu za simu ndani ya nchi na nje ya nchi tupo. Mimi niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Unaweza ukatuona kwenye TikTok yetu Na unaweza ukaingia kwenye YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi yenye faida. Hebu jaribu kusubscribe na kucomment na kushare na kulike ili uendelee kupata faida. Lengo ni kukufaidisha wewe. Nakushukuru sana. Mungu akubariki na Mungu inshallah akujalie, akupe maisha marefu yenye baraka. Mwenyezi Mungu akujalie kukuondolea maradhi. Mwenyezi Mungu akujalie kukupa yaliyokuwa mema wewe na mkeo na watoto na familia yako jumla. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.